Sababu anaona rundo la watu wengi wamo makanisani wamejaa, lakini ukiwaangalia walio wengi wao, kilichowaleta sio neno, kilichowaleta sio kwamba wanampenda Mungu, kilichowaleta sio kwamba wana hamu na maisha ya kiroho. Hapana, wengi wao wamejazana makanisani, wanachokitafuta ni mikate. Mikate. Mtu anahama kanisa hili kwenda kanisa hili, anahama hapo kwenda hapo. Mikate. Mikate. Na mikate unayoisema hapa, wengine anachotaka yani aje kanisani tumuombee abarikiwe aende. Aje kanisani tumuombee apate nini aende. Sio maisha yake ya kiroho. Na wachungaji wengi wameliona hilo, kwamba nina watu wengi ambao sio kwamba wamempenda Mungu kwa kiasi kikubwa, kilichowaleta ni mikate. Kwa hiyo injili nyingi zinazohubiriwa ni mikate, mikate. Utapokea magari, ame. Utapokea nyumba, ndio. Utapokea pesa, I receive. Hey, kwa sababu wachungaji wanajua hawa watu niliojaza hapa mikate. Hatukiangalia macho yao yanataka baraka. Yamekaa mkao wa I receive papa, I receive daddy. Ukishusha mahubiri yanayokemea dhambi, wanatawanyika. Huwaoni? Yaani uandae mahubiri unakemea maraya, unakemea walevi, unakemea machawi yanayovaa hirizi kanisani, unakemea wale wanaopiga wake zao nyumbani, unakemea wale ambao wanasaliti ndoa zao, wanaishi na mipango ya kando, unakemea dhambi. Hilo kanisa utabaki wewe na watoto wako. Unabaki wewe na watoto wako, na wenyewe watabaki humo kwa sababu hawana kwa kwenda. Ndio. Na kwa mwendo huu tutalipoteza kanisa. Mimi nataka niwaambie, makanisa vitabakia vikundi vya wahuni wanaotaja jina la Yesu, vikundi vya wakora wanaoimba nyimbo zenye Mungu Mungu ndani, lakini wao wenyewe wanaoimba yani vitakuwa kama vikundi vya SACCOS. Sisi kwetu tunaita SACCOS, huku wanaita nini? SACCOS, vyama vya kusaidiana. Sasa mwisho hatutakuwa na kanisa. Yaani yatakuwa makampuni, mchungaji ndio mkurugenzi wa kampuni kabisa. Yaani maisha, tutafika mahali tutaharibu kanisa, litapotea. Na shetani ni mjanja sana. Anachokifanya sasa ni kuhakikisha kanisa linapoteza sura. Ngoja nikwambie rafiki, nimekwambia miujiza inakusaidia kukusogeza kwa Mungu. Lakini sasa kuna watu wametani, wanawafanya wachungaji kama mawichi doctor ili wakamsaidie apate hela, wamsaidie biashara zake ziende, wamsaidie. Sasa tofauti na wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, tofauti ni ipi sasa? Hujaona sasa hivi mpaka watu wanatembea, yaani mtu anatembea na maji, anatembea na chumvi, anatembea na nini, haombi, hafungi, maisha ya kiroho ya hovyo, lakini anategemea maji. Anataka kwenda kulala, anajipulizia maji. Hivi unafikiri shetani ni shemeji yako? Unafikiri shetani ni brother in law? Yaani huombi, hutafuti uso wa Mungu, unategemea maji. Unalala na kakitambaa. Unalala na picha ya mhubiri. Mhubiri mwenyewe anaomba na kufasti. Anaenda mlimani kwenda kuomba, anatafuta nguvu za Mungu ili apambane na nguvu za giza. Kwani ni yeye akaombe na kuna kufasti kama sura yake inamtisha shetani?
Yaani yeye ashinde mlimani kutafuta uso wa Mungu, apate upako na nguvu. Wewe utegemee sura yake. Tena sio sura yake physically, picha. Unajua kuna wakati shetani anawaangaliaga watu, anasema yani kama kuna lizezeta ili hapa, jinga kabisa, mad kabisa. Najua nikihubiri mahubiri kama haya napoteza marafiki. Lakini is okay. Kwa sababu mwenzenu nikihubiri ndo nalala salama. Nikihubiri ukweli kwenye yale mahoteli mnayoniweka ndo nayafaidi. Sitaki nihubiri uongo uongo alafu nishinde kulala vizuri. Hayo sitaki. Ndio. Nilienda mahali nihubiri ukweli wakaninyima na nauli. Alafu wanafikiri huwa tukiendaga tunaendaga kijinga. Muulize Amos, huyu ni mhubiri wa Injili. Ndio. Unajipanga kidogo ili wakihepa unabeba begi unaenda. Wakikupa unasema hizi zimepona. Injili ni vita kati ya ufalme wa giza. Maana kuna watu shetani anawakamata kabisa kwa mbinu na tekniki. Sasa tunapokuja kuzibomoa mbinu zake, usifikiri shetani anafurahi. Watu watakunyima hela, watakunyima nauli fair, watasema nenda ule jeuri yako. Watumishi, ukiitwa mahali usiende kwa kuwategemea. Utakanyaga maeksi ya watu, mayai ya watu bila we kujua. Sisi hebu niambie, kama mradi wa mchungaji ndio haya maji vitambaa, na mimi ndo niko hapa na vikanyaga. Unategemea Misheri atanipa nauli? Atasema utakula jeuri yako, mimi nauza vitambaa na maji ili nikusafirishe. Umeviponda, safiri kwa jeuri yako. Unajua kuna watu wakati mwingine wanatukoti vibaya. Wanafikiri tunakataa kwamba muujiza hauwezi kukaa kwenye kitu. Msitukoti vibaya. Fimbo ya Musa ilipasua nani? Vitambaa viliponya wagonjwa wakati ule, na chumvi zilifanya kazi. Lakini nani hapa hatupondi hiyo miujiza. Tunawaponda wale ambao wanageuza sasa maji kuwa hirizi, kitambaa kuwa hirizi, sijui nini kuwa hirizi. Mnafahamu hirizi? Mnazifahamu? Power bank. Na kwa wifi ya kusaidia wewe ambaye huna maombi, hirizi ikusaidie, ikulinde na wachawi. Ndio kitu ambacho tunataka tutoe huo ujinga. Yaani miujiza ya vitambaa ni temporary. Miujiza ya maji ni temporary. Yaani ikuvushe mahali alafu kaanze kutembea wewe. Amen. Yaani sio kama sisi hatuombei, tunaombea. Tunasema kama mgonjwa hawezi kufika hapa, leta nguo yake, tutaiombea na anafunguliwa. Lakini sasa ile nguo msiifanye Mungu kwenye familia, kwamba hii aliombewa ya shangazi alipona. Mgonjwa mwingine yuko wapi? Kwa hiyo sasa mnaifanya sasa kile ndio mganga wenu, ndio hirizi yenu. Kila nayeambia ile ile nguo. No, huyu muujiza wako ulikuwa kwenye nguo, mwingine muujiza wako utakuwa kwenye apple. Huyu mwingine muujiza wako utakuwa kuwekewa mikono. Huyu mwingine muujiza wako utakuwa kwenye maji. Muujiza haina formula. Huwezi kusema Yesu alipaka vipofu tope na wewe sasa unaanza kupanga vipofu wote unapaka paka matope. Aliyepakwa tope ni mmoja, wengine waliambiwa wakanawe, wengine aliweka mikono, wengine alitamka neno. Sijui naongea na watu wenye akili hapa. Amen. Ndio. Mikate. Ndio wengi wamo makanisani mikate. Ukimuondoa kwenye uimbaji anahama kanisa. Maana mmenyang'anya mkate wake. Ukimuondoa kacheo muliko kumempa dikoni, shemas, si mzee, Sijui nani. Bwana pumzika akaya. Kwa hiyo mimi sifai. Anahama. Hivi aliyekwambia wewe utakuwa na hicho cheo mpaka kufa nani? Unafikiri wengine kanisani wamekuja kukushangaa wewe? Fanya kwa muda wako, pastor akisema kaa, kaa. Ruhusu na wenzako wafanye practical ya talenti na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Wakisema kaa, useme sawa. Mimi sikuja hapa kanisani kwa ajili ya kuimba, nimekuja kutafuta uso wa Mungu. Haya mengine mmeniongezea nyie. Hayo ya kuwa dikoni, shemasi ni nyie. Mliniambia nipige vyombo sawa. Mliniambia niimbe sawa. Lakini akisema achia gitaa, waambie gitaa lenu hilo, lakini Yesu simwachi. Na hapa siondoki. Akisema achia gitaa, mwambie na sawa, Yesu simwachi. Maana wewe target yako ni Mungu wako, ndiye ambaye amekufanya uwe hapa. Hata kama mikate ipotee, wewe unamhitaji Yesu. Sasa kuna watu hata kifiwa msipoenda kumuona amehama kanisa. Yaani anasema mimi hakuja nilipofiwa sikumuona mchungaji wala msaidizi wala dikoni wala shemasi wala waimnini. Sasa kanisa gani hilo? Hawana upendo. Mimi naondoka. Sasa mimi nikuulize ndugu yangu, hivi wakati unakuja hapa ulitupa condition? Ulituambia masharti kwamba jamani mimi naokoka lakini in condition. Tukusikilize tuone kama tutakuweza. Ndio useme jamani mimi ninaokoka lakini kwa masharti. Masharti ya kwanza, nikifiwa mlete blanketi, mlete masukari, mlete mchele, mlete mafuta, mlete nini. Nikifiwa. Nikizaa mlete baby shower, sijui ni nini na vitu gani, kopo la maziwa, sijui na nini. Nikiugua nikilazwa leteni juisi, napenda zile tropical, mlete na nini, mlete na machungwa, mlete na watermelon, mlete na nini na nini. Utuorozeshe condition. Ndio tuangalie, tumuulize treasurer kwamba kuna budget ya kutunza kiumbe huyu, ili kama hatukuwezi tukwambia bwana katafute chama kingine. Sisi bwana uwezo wetu ni mdogo. Sisi hapa tunaandaa watu wa safari ya kwenda mbinguni.